Tuingie kwanza sasa kwenye ndoa za Kiislamu. Kwanza mimi hili swali langu la kwanza tu. Je, Mkristo na Muislamu wanaweza wakaoana?
Kwanza Mkristo na Muislamu hawawezi kuoana mpaka mmojawapo wawe amebadili imani, wawe imani moja, kwa sababu zipo ndoa ambazo za kimila, kuna ndoa za bomani tunasema za serikali zile, yaani mnaenda kufungishwa manispaa huko na halmashauri, lakini kuna ndoa za kidini. Serikali inatambua, yani sheria zinatambua kwamba kuna ndoa za kimila, kuna ndoa za kidini na pia kuna ndoa zile za bomani. Sasa kwa mujibu wa Uislamu, hizi ndoa za bomani hizi hazikubaliki.
Okay.
Hazikubaliki, yani kwamba kwa sababu wanafungishwa watu ambao wana imani mbili tofauti.
Ndani ya dini hazikubali.
Na ndio maana Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema msiwaoe wanawake washirikina mpaka waamini. Kwa hiyo mtu akiwa si Muislamu mpaka aamini kwanza ndio muoane.
Si mpaka awe mshirikina, akiwa sio Muislamu lakini sio mshirikina.
Mshirikina kwa maana hapo yuko nje ya Uislamu.
Okay.
Yaani msiwaoe wanawake ambao ni nje ya waumini mpaka afanyeje? Aamini, maana asilimu. Atakaposilimu basi sheria inaruhusu muoe na mlipe mahari.
Lakini tunaona pale pale Mtume mwenyewe alioa kabla mkewe hajasilimu.
Ninachokusudia hapo ni kwamba kwa sababu tayari hapo ni sheria imewekwa. Kuhusu mitume mfano, ngoja tusome Qur'an sura 25 aya 54 kuhusu mitume. Bismillahirrahmanirrahim. Aya inasema, naye ndiye aliyemuumba mwanadamu kwa maji, kisha akamfanyia nasaba ya damu na ujamaa wa ndoa, na Mola wako ni mwenye uweza kwa kila jambo. Kwa hiyo kwanza Mwenyezi Mungu alishawekea manabii msingi.
Okay.
Sasa tukija kwenye masuala ya ndoa, maana yake ndio maana nikasema katika masomo tuliyotangulia tuliwahi kusoma kitabu hiki Ar-Rahiq al-Maktum, tukaelezea historia ya manabii. Manabii kabla ya Uislamu, historia ya Uislamu kabla. Unaona? Lakini tukija tukisoma maandiko inaonekana kwamba hata yule Hajira alikuwa, ambao ni Hajiri, alikuwa akifundisha pale elimu ya Kiislamu, alikuwa ni mwalimu kabisa. Kwa ni kwamba Uislamu ulikuwepo tangu zamani. Na manabii mfano Mtume swalla salam akusoma Qur'an sura ya 6 aya 163. Nasema nianzie 161. Bismillahirrahmanirrahim. Sema, kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza katika njia iliyonyooka, katika dini iliyo, anasema katika dini iliyo sawa kabisa, ambayo ndiyo dini ya Ibrahimu aliyekuwa mwongofu, wala kabisa hakuwa miongoni mwa washirikina. Sema, hakika sala yangu na ibada zangu zote nyingine na uzima wangu na kufa kwangu zote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. No. Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu wote. Lakini ikinisibu jambo limenisibu kwa kutaka Mwenyezi Mungu. Unaona? Kwa mujibu wa maandiko ni kwamba kwanza Mtume swalla salam alikuwa anafuata mila ya Ibrahim. Na ndio maana hata masuala ya ndoa, na haya labda niyathibitisha hata kwa mujibu wa Biblia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 16. Tomba hii utanisomea wewe sasa. Mwanzo sura ya 16.
Mungu atambariki Ishmaeli na kumfanya babu wa taifa kubwa, Waarabu wa jangwani, wa taifa kubwa Waarabu wa jangwani.
Na ndio.
Hiyo ndiyo sababu ya Uislamu unamheshimu Abraham. Ni wazi kutokana na simulizi hili kwamba ndoa ya mke mmoja ilikuwa jambo bora hata kati ya Waibrania wa zamani, lakini ndoa ya wake wengi mitara ilivumiliwa mpaka watu wa Israeli walipoelewa maana ya upendo wa kweli. Mgongano kati ya Sara na Hagari unaelezea pia misuguano ya mara kwa mara kati ya wake weza katika ndoa za wake wengi barani Afrika.
Unaona? Kwa hiyo tunaona hapa wamekusudia mpaka Waislamu kuhusu swala la ndoa wake wengi. Kwamba hata Ibrahimu alikuwa na wake zaidi ya mmoja, ambao kulikuwa na Hajiri na Sara. Kwa hiyo ndio maana Uislamu unavyosema ni mila ya Ibrahimu, maana yake inafuata mfumo wote. Kwa hata masuala ya ndoa, ndoa ya mke mmoja mmoja kwa mujibu wa maandiko ya Biblia kwanza haipo.
Okay.
Kwanza haipo.
Sawa, huku tunaenda mbali. Nataka kwanza kuhusiana na Mtume, yeye mbona alimuoa mtu ambaye sio Muislamu? Umesema hapo na nitafutia kwamba alikuwa anafuata mila ya Ibrahimu.
Ibrahim.
Alioa mtu ambaye sio Muislamu, lakini hapo hapo tena Waislamu wanakatazwa kuoa mtu ambaye sio Muislamu.
Kwanza ninachokizungumza ni kwamba kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu, na ndio maana leo nikataja kuna ndoa za aina ngapi? Tatu. Kuna ndoa ya mila. Sawa? Hii ipo tu. Hapo kuna ndoa ya bomani na kuna ndoa ya kidini. Katika ndoa tatu hizi nikasema ndoa moja hii haikubaliki. Haikubaliki kwa sababu. Kwa nini haikubaliki? Ndoa ya mila inaweza ikakubalika kisheria. Ndio maana hata leo wakiwa Wakristo wameoana alafu baadaye wakisilimu hawafungi ndoa upya. Na hata kuna baadhi ya maswahaba wakati Mtume swalla sallam anaanza kutangaza Uislamu, wapo maswahaba walikuwa na wake watano, sita. Sheria ilivyokuja, maana yake wale sasa walichosababishwa na sheria ni kwamba kama mtu alikuwa na wake watano, atakiwa mmoja amwache, wabaki wangapi? Wanne, kwa sababu sheria inaruhusu wake ni wanne tu. Kwa hiyo haikujalishi kwamba walioa kimila au walioaje, lakini pale ndoa zote zinakuwa ni halali. Kwa hiyo hoja ya msingi kwamba Mtume alioana na Khadija kabla ya kudhihirikiwa Uislamu, na sheria ya Uislamu kwa mujibu wa zama za Mtume ilikuwa bado, kwa sababu bado Qur'an haijashuka. Kwa hiyo bado zile ndoa zote zilikuwa halali. Na mfano wa kawaida ni kwamba hata leo Mkristo, hata wewe mfano ukiamua kusilimu, huna sababu ya kuja kufunga ndoa upya tena. Ile ndoa yako inatambulika vile vile tu kwamba ni halali. Kwa hiyo Uislamu kuna sehemu imetoa ofa. Kwa swala la ndoa inakuwa sio shida sana, kwa sababu manabii pia walikuwa wakifuata mila ya Ibrahim, na hata wale watu wa Maka. Katika mafundisho yangu mengi nimefafanua sana, japo narudia rudia, kwamba si kwamba waliuacha Uislamu wote, ila baada ya kwamba mitume walichukua muda mrefu kufika pale. Kwa hiyo kuna baadhi ya mafundisho ambayo walibaki nao ulikuwa ni wito tu wa Nabii Ibrahim na Ismaili, kwa sababu tayari walishahubiri dini pale.
Katika haya maandiko niliyokuwa nayasoma hapa sasa hivi, inaonekana kwamba kuoa wake wengi kunakuwa hakuna upendo wa kweli. Hayo maandiko niliyotoka kuyasoma sasa hivi.
Kwamba kuoa
Kuna ukioa wake wengi manake kutakuwa hakuna upendo wa kweli na kutakuwa na migogoro ndani ya ndoa. Waislamu ndio mnaoongoza kwa kuoa, tuseme ndio mnaooa wake wengi. Je, nyinyi ile wao muone kama mnawapatia wivu wake zenu? Yaani wale unakuwa hujajali hisia za yule mwanamke uliye naye mpaka unamuongezea mke mwingine, kwa sababu kwa vyovyote vile ataumia tu kihisia.
kwanza, labda kwanza tusome aya. Tusome Qur'an sura 4 aya ya 3. Qur'an 4:3. Tusome aya. Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim. Anasema, na kama mkiogopa kuwafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Kwanza Mungu ametoa onyo. Kama mkiogopa kuto kuwafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kuto kuwafanyia uadilifu wanawake. Basi oweni miongoni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu. Kwanza kwenye kuoa lazima kwanza uwafanyie insafu, maana yake wape haki sawa. Mwanaume kwanza ndio usio wa kwanza huo, kabla hujaoa unatakiwa kwanza uwe na hiyo insafu. Kwa hiyo ni kuweka kila kitu kukiweka mahali pake. Lakini anasema wawili. Kwa hiyo sheria, hata leo mimi nikiamua kuoa wanawake wawili kwa wakati mmoja, naweza nikaoa wanawake wawili, lakini wasiwe wa tumbo moja, yani wasiwe ndugu,
Wasiwe ndugu. Wanaweza kuwa ndugu lakini sio wa tumbo moja, kama baba tofauti, nani mama tofauti ila baba mmoja.
yani wawe sio ndugu.
Okay. Wawe sio ndugu sana.
Yani tunakataza, sheria ya Uislamu inakataza kuoa wanawake kwa wakati mmoja ambao wao ni ndugu.
Okay.
Labda ikitokea mmoja amekufa, unaruhusiwa kumuoa mwingine kwa sheria zile zile ambazo na taratibu zile zile. Na ikiwa pia au ameachwa kuoa pia mle mle unaweza ukaoa, kwa sababu hata swahaba mmoja alioa mtoto wa Mtume swalla sallam, lakini alivyokufa akaruhusiwa kuoa mwingine. Kwa hiyo ndio utaratibu uko hivyo wa Kiislamu. Nasema wawili au watatu au wanne tu, na mkiogopa kuto kuwafanyia uadilifu basi oeni mmoja. Kwa hiyo sheria ya kuoa mmoja ni wewe unaonekana uadilifu huna, kwa hiyo una kaudhaifu fulani, hiyo unaambiwa oa kamke kamoja. Lakini kama una uwezo wa kuwa mwadilifu na kuwafanyia insafu, unatakiwa uoe mke zaidi ya mmoja, wawili, watatu mpaka wanne. Hiyo ndio sheria. Kwa hiyo hoja ya kwamba mke mmoja Kwamba huoni sasa mitala italeta shida. Huo wivu wa wanawake haukosekani tu. Lakini sasa leo inawezekana wewe unakataa kuoa mke wawili au watatu, na kuna sababu pia. Labda nitoe mfano. Hata ikifanywa sensa hapa, wanawake wataonekana ni wengi kuliko wanaume. Wanawake ni wengi kuliko wanaume. Na hata leo tukiambiwa ili kila mwanamke awe mpata mwanaume wa kumuoa, wote tuoe wanne nne, inawezekana tukapunguza idadi ya wale wanawake, kwa sababu pia sasa hivi kuna majanga yapo. Kuna mijike dume ujue, yaani midume jike ambao kuoa hawaoi kabisa wao wenyewe, hiyo ni hoja nyingine. Lakini pia kuna sababu kwa wanawake wanakuwa ni wengi sana, kwa sababu wapo wanaume ambao pia ni wanaume wanawake, maana hawawezi kuoa. Ndio maana leo tunapata kuna mashoga, na ushoga unaletwa mpaka huku kwenye nchi zetu za Afrika. Kwa pia tunatakiwa kuwa makini sana kwenye hilo. Kwa hiyo wanawake idadi yao ni kubwa. Hiyo la kwanza. La pili, hata ikitokea vita wanaokufa ni wanaume. Kwa hiyo lazima idadi ya wanawake wawe wengi. Angalia nchi ambazo wanapigana, wanaokufa wengi ni wanaume. Kwa hiyo wanawake wanaendelea kuwa wengi. Na hata wanapozaliwa watoto leo, kama ile Januari mosi ile, huwa kuna ripoti huwa zinatolewa kwamba wamezaliwa wangapi.
Watoto wamezaliwa
Utakuta asilimia kubwa wanawake ndio wamezaliwa. Kwa hiyo wanawake ni wengi. Kwa hiyo Mungu alivyopanga utaratibu, mfano leo wa kawaida kwamba kwa mfano mimi umekuja nyumbani kwangu, au nikaja nyumbani kwako nikakuta una watoto labda watatu wanne, na umekaribisha watoto wa majirani, nikakuta unagawa biskuti tano tano au nne nne, najua hizo nyingi. Lakini kikuta umegawa moja moja, huna uhakika kama watatosha. Kwa hiyo hoja ya msingi hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu kupanga utaratibu wa mke zaidi ya mmoja ni kwa sababu idadi ya wanawake pia ni kubwa. Sasa kama wanaume wote tutaoa mke mmoja mmoja, yani wanawake kuna ambao hawataolewa mpaka wanakufa.
Sasa sawa, hiyo ni kwa upande wa sisi na kusaidia. Tunazungumzia versus yule mkeo ambayo unaishi naye. Wewe unapoenda kuoa kule, huoni kama unamuumiza huyu, na kama unampenda kweli unapenda mkeo aumie?
Ni mfano, mimi niliwahi kuoa mke zaidi ya mmoja. Lakini kabla sijamuoa niliongea na mke wangu. Mfano, ngoja kwanza nitoe hadithi ili nilizungumzie hili kwenye hadithi. Kuna mlango unaitwa ni ukurasa wa 483 kitabu cha Al-Lu'lu' wal Marjan, hadithi ambazo zimenukuliwa katika Sahih Bukhari. Anasema, ambayo inasema mlango wa 8, mlango unaoelezea kumtaka idhini mke mkubwa katika ndoa, naye ajibu kwa kutamka. Mfano hapa, huu ni mlango ambao unaelezea kuhusu swala labda mfano ikiwa labda unataka kuoa. Kwa mfano kawaida tu ni kwamba leo naweza nikawa nataka kuoa mimi. Mfano hata mke wangu mimi nilimwambia kwamba kuna mwanamke anataka nimuoe. Nilishai kwenda kwenye muhadhara mmoja hivi Mbagala. Na inayozungumza ndio kilichotokea kwamba kuna mwanamke mmoja aliona akamtuma mtu, bwana anamtaka, tena ni marehemu ambaye Sheikh Yahaya Hosea ambaye ni marehemu, ndio alifuatwa akamwambia bwana mimi namtaka yule shehe. Basi nikaletewa ujumbe, bwana kuna mwanamke anakuhitaji. Nikamwambia anahitaji kufanyaje? Kwa bahati nikamwambia basi aje kwa Yahaya nyumbani kwake. Kweli akaenda pale, tukapanga siku, tukaenda kukutana naye, akaniambia mimi nataka unioe. Nikamwambia mimi uwezo kwanza kukuoa, kukutunza siwezi. Mimi nina mke mmoja na uwezo wangu umeishia hapo kwa ajili ya yale mahitaji, kwa sababu tumeambiwa tuwe na insafu. Akasema mimi mwenyewe najiweza, mimi ninachotaka tu nipate heshima ya ndoa. Nazungumza kitu ambacho kipo na hata kama mwenyewe akisikia anaweza kuthibitisha hilo. Basi tukakubaliana. Unaona? Akaniambia swala la mahali, pesa atatoa yeye, kila kitu mpaka gharama. Basi mimi nikaona huyu anataka nimstiri. Nikasema ngoja, nikarudi nikamwambia mke wangu. Mke wangu akaniambia bwana sikiliza, asije akawa tajiri hapo baadaye ukamuoa ukanitelekeza. Nikamwambia hamna. Kweli mke wangu alipomwambia akaniruhusu, akaniambia sheria inakuruhusu. Mimi siwezi kukuzuia. Kwa hiyo wapo wanawake ambao wanatambua umuhimu wa mke zaidi ya nani? Ya mmoja. Kwa hiyo Sheria Kwa sababu kuna katika aya ambazo wanazichukia wanawake.
Ni kwa sababu ya sheria. Huyo alikubali kwa sababu ya sheria.
Yaani katika aya ambazo zinachukiwa kuna aya kama mbili hivi. Aya ya kuongeza mke na aya ya kutoa sadaka. Aya ya kutoa sadaka watu wengi sana inawakasirisha sana.
Okay.
Yaani ukiona mtu kakubali ana imani. Ana imani. Na yeye kuhusu kuoa, tena mwanamke anaweza akakwambia, ina maana aya zote hujaziona, umeona hiyo ya kuoa tu. Kwa hiyo swala la kuoa, unaweza ukamwambia mkeo kwamba nataka nioe. Japo sio sharti.
Akisema sitaki.
Akisema hata akisema hataki haikusababishia wewe isiwe ndoa.
Unaona? Kwa hiyo akikataa unaweza ukaoa, asipokataa. Kwa hiyo mimi mke wangu nilimwambia na niruhusu. Kwa hiyo sio wanawake wote kwamba wanakuwa hivyo. Na mimi mpaka nimeoa, japo nilikuja kuachana kwa mambo mengine, lakini kwa sababu nyingine, lakini tushakaa zaidi ya miaka 7. Lakini mke wangu na yule hawajai kugombana hata siku hii. Yaani kugombana hata kurushiana maneno. Kwa hiyo inategemea pia na umwamba wa mwanaume mwenyewe na namna ulivyowaweka. Kwa hiyo muda mwingine mwanaume ukiwa mjinga mjinga usio sababu ya kwenda usijilazimishe kwenda kuoa wakati huwezi. Hata kama una senti, kwa sababu kilichotakiwa pale sio kuwa na pesa tu. Unaweza ukawa na pesa lakini kuna mambo mengine ukashindwa pia. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba swala la ndoa hata kwa mujibu wa kawaida tu, wanawake ni wengi. Na hata ili iwe nyumba imekamilika lazima iwe na nguzo hizi 5. Kwa hiyo mwanaume anakuwa center, kuna nguzo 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 huko. Sasa kuhusu swala la hakuna sehemu ndani ya Biblia Mungu amesema kwamba watu waoe mke mmoja. Hakuna.
Okay. Si ile inayosema mtu awe na mke wake mwenyewe.
Hakuna. Na
Paulo anasema mtu awe na mke wake mwenyewe.
sasa Paulo haya sio mafundisho ya Mungu.
Hata pale mnapotumia ile andiko la askofu anasema askofu ni mume wa mke mmoja.
Sasa ule ni utaratibu ambao upo tu, kwa sababu hata haya maandiko unayozungumza hayo bado ni sio mafundisho ya Yesu hayo. Mafundisho ya Paulo. Huko kwa askofu pia ni Paulo huyo. Ndio amepanga utaratibu. Lakini mfano wa kawaida tunaona kwamba hata huyu Yakobo alikuwa na wake zaidi ya mmoja. Kuna Lea, kuna Raheli. Tunaona pia kwa mujibu wa mafundisho Ibrahimu hakuwa na mke mmoja, hata Musa hakuwa na mke mmoja. Na ndio maana kuna sehemu alikuwa analaumiwa. Mungu akaja akaingilia kati, mbona mlaumu huyo Musa mtumishi wangu? Wakawa na mlaumu. Na Mungu mpaka akatoa sharti kwamba akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitasema naye, nitajifunua kwa maono na ndoto. Sivyo itakavyokuwa kwa mtumishi wangu Musa, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Mungu akawa anamtetea Musa kwa sababu alikuwa analaumiwa kwa sababu aliongeza mke. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba mfano, hebu somee Yeremia 29:5-6.
Jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake. Oeni wake mkazae wana na binti, kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke huko wala msipungue.
Kwa hiyo hilo andiko unapocheki wewe halipo kwenye wingi hilo. Oeni wake.
Lipo kwenye wingi.
Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo Mungu amesema oeni mke mmoja. Kwa hiyo oeni wake.
Lakini hata hapa wanaoambiwa oeni wake, si maana yake wanaambiwa wengi kwamba nyie oeni wake.
Ni kweli, lakini bado iko kwenye wingi hivyo. Hivyo vyote tutakavyozunguka, hata kunaambiwa oeni miongoni mnaowapenda. Unaona? Kwa hiyo bado hapo sasa, na kuna kitu kingine. Hebu 21:25 Kumbukumbu la Torati. Sasa ili ujue kwamba Mungu anatambua mke zaidi ya mmoja, akapanga sheria. Sasa na kuingiza kwenye sheria ya Torati hapo. Mungu anasemaje hapo?
Torati ngapi?
21:15 Kumbukumbu la Torati.
Sawa. 21:15 Kumbukumbu la Torati anasema hivi: ikiwa mtu ana wake wawili,
Kwanza Mungu anatambua kwamba mtu anaweza akawa na mke zaidi ya mmoja. Hasa ndio akaweka sheria. Ikiwa mtu ana wake wawili, endelea.
mmoja ampenda, mmoja hampendi, nao wamemzalia watoto, ampendaye na asiyempenda wote wawili, na yule mzaliwa wa kwanza akiwa ni wa mke asiyependwa, ndipo itakapokuwa ya kwamba siku atakapowarithisha wanawe alivyo
Ya Mungu kaipanga. Lakini kuna kidume mmoja Suleimani alioa wake 700 na masuria 300. Jumla buku wao. Kwanza jiulize alikuwa na uwezo gani? Kwa sababu watu 1000 ni kijiji hicho kizima.
Ndio.
Kwa hiyo Suleiman alikuwa na mke wake 700 na miongoni mwa masuria 300, jumla 1000 alikuwa na wanawake 1000. Na wote walikuwa wake zake na Mungu amruhusu. Sasa hivi kuoa wake wanne inaonekana jambo la shida sana.
Linaonekana jambo la shida. Mimi kama mwanaume kwangu natamani, naona ingekuwa sawa, lakini kwa sababu ya mafundisho na kwamba mtu unaweza ukajidhiki, yani ukajinyima vitu fulani ili ukae katika utakatifu, naona hii ya kuwa na mke mmoja ni sahihi. Lakini nikiangalia upande wa mwanamke, naona naye kama atakuwa anaumia sana unapokuwa unamletea mke mwingine. Yani naona kwanza tu hiyo haitakuwa sawa, yani haitakuwa na usawa. Labda unaweza akashikiana kwa vijino pembe, lakini naona kama wataoneana wivu, kwa sababu nachukulia mimi nilivyo na wivu kwa mke wangu, alafu nisikia na mwanaume mwingine tena kihalali. Sasa
Sasa Kuna kitu kimoja nataka nikuonyeshe ambapo uone kwamba hata mtu kuwa na mke mmoja hiyo sio sababu eti kwamba yani kwamba mtu akiamua kuwa mcha Mungu ni mcha Mungu tu, awe na wake wengi awe na mke mmoja. Lakini hii haimzuii kwamba mwanamke eti kwa sababu ana mmewe na mke mmoja tu eti kwamba huyu mwanamke ndio atatulia. Inawezekana wewe mkeo ni mmoja, lakini ukitoka mkeo naye anatoka. Na hiyo Biblia imesema. Kwa mfano, ngoja nifunue hilo andiko. Ni kitabu cha Hosea kama sijakosea. Tuje katika Hosea 7:16. Inasema hivi, Mithali 7:16. Nimetandika kitanda changu, magodoro mazuri ya matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini. Haya na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Maana mume wangu hayumo nyumbani, amekwenda safari ya mbali. Huyu kaolewa ni mke huyu Mumewe kaenda safari ya mbali huko nje, anasema anamuita mtu wa nje kwamba aje ushibe upendo kwa sababu mumewe hayupo.
mmoja.
Kwa hiyo sio sababu bado. Hiyo sio sababu. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba kwa mujibu wa mafundisho ya Biblia tunaona andiko linasema oweni wake na watoto wenu waozesheni wake. Kwa hiyo Mungu anatambua ndoa ya mke zaidi ya mmoja, na ndio maana tumesoma 21 25 Kumbukumbu la Torati, sheria, kwamba Mungu anasema ikiwa mtu yuna wake wawili, huyu ampenda na huyu hampendi, Mungu akaweka sheria kwamba atakapotaka kuwarithisha watoto wake, yule mwanamke asiyependwa ndiyo mtoto apewe mali nyingi, na huyu mwanamke anayependwa awe pungufu. Kwa hiyo Mungu anatambua ndoa zaidi. Sasa mfano leo mtu anatuambia kwamba mke mmoja lakini ana wanawake zaidi ya watano nje. Sasa faida gani? Si bora kuoa. Kwa hiyo Mungu anatambua hilo. Kwa hiyo ni sheria na Mungu kapanga hayo maelekezo.
Sawa. Tuendelee kwenye hilo hilo la kwanza kuhusiana na wake. Kuna hii ya kwamba talaka. Kama vile vile mlivyosema kwamba imeruhusiwa kuoa wake wengi, na talaka nafikiri imeruhusiwa. Sina uhakika wapi imeruhusiwa. Imeruhusiwa. Lakini tunaonaga wanawake wengi sana wakiwa wanaomba talaka wanahangaika sana, wanaume hawatoi talaka. Wa Kiislamu ambao wale wale unakuta ana ndoa nyingi, ana hata wake wanne. Huyo katika wale wake wanne unakuta mmoja anaomba talaka, mwanaume anazunguka sana. Lakini kija kutokea mwanaume ndo anataka kutoa talaka, yeye anatoa tu kiurahisi. Nyinyi huwa mnawachukuliaje wanawake katika hilo swala la talaka?
Kwanza kabla sijajibu hilo, kwani Wakristo hawatoi talaka?
Wanatolea mahakamani, sio kanisani. Yaani hairuhusiwi na yani haifanyiki kwa dini, inafanyika katika mahakama.
Kwa hiyo ina maana Biblia haikusema swala la talaka.
Sina uhakika kama imesema, lakini sijui kama najua kabisa ile ndoa tunayofunga tunasemaga ni ndoa ya milele. Ndoa ya Kikristo ni ndoa ya milele.
Hapana, hiyo sio kweli. Ni maneno tu ya mtaani, maneno ambayo hayapo, kwa sababu kusoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kule kwamba mtu atakapoacha mke na amwandikie hati ya talaka. Na kipindi cha Yesu kuna watu walimuuliza, hebu tusome katika kitabu cha Marko Mathayo sura ya 5 aya ya 31. Anzia 27.
27 anasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa usizini? Lakini mimi nawaambia kila mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Jicho lako la kulia likikukosesha ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee kuliko mwili wako wote utupwe katika jehanamu. Na mkono wako wa kulia ukikukosesha ukate utupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee kuliko mwili wako wote kutupwa katika jehanamu. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Okay. Lakini mimi nawaambia kila mtu amwachie mkewe isipokuwa kwa sababu ya usherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimuoa yule aliyemwacha azini.
Sasa hapo Yesu kakataza, karuhusu. Hebu isome hilo andiko vizuri, ile kipengele cha mwisho.
Ameruhusu, lakini kama utamwacha kwa sababu tofauti na ya kuzini, unamfanya mkeo awe mzinzi.
Kwa hiyo ikiwa amezini unaruhusiwa uasherati, unaruhusiwa kuacha.
Unaruhusiwa kumwacha.
Kwa hiyo hoja kwamba ndoa ya milele haipo, kuacha kupo.
Hapa ipo yeye.
Sasa ile hoja ya kwamba ndoa ya Mkristo ni ya milele sio, kwa sababu hapa kuna kipengele, ila Yesu kasisitiza sana kuacha kwake kuja kwenye nini?
Uzinzi.
Kwenye uzinzi. Lakini hoja nyingine inakuja hivi, tukiacha kwenye kipengele hicho, kwa sababu Yesu pia aliweka sheria hizo kwa sababu ya zama alizokuwa nazo.
Ndiyo.
Lakini kwa sasa hivi, mfano mke wewe anakutishia kukuua na anataka kukuwekea sumu, unaweza ukaendelea kuwa mkeo?
Hapana.
Utabidi ufanyeje?
Namwacha.
Utakuwa kwa kauli ya Yesu utakuwa umefuata kile la uasherati, ama utakuwa bado kumbe nafasi ya kuacha sio uasherati peke yake. Kwa hiyo pia kuna taarifa, kuna sheria nyingine zimekuja kulingana na wakati uliopo. Wakati tuliokuwa nao, kwanza watu wamebadilika, wana roho za kishetani, ukatili mkubwa. Yupo mwanamke yuko tayari akuue apate mali zako.
Yes.
Sasa ukiwa kuna hofu ya namna, ndio maana Uislamu ukaweka wazi. Kwa hiyo ikionekana tu sintofahamu, yani pia una uwezo ukaacha, lakini kuachana kwa kisheria. Na pia mwanamke utakapomwacha kuna sheria imewekwa kwamba kuna baadhi ya vitu wanastahili mgawane, lakini kuna vingine sio vyake. Mfano leo sheria za Kiislamu mfano ni hivi, na ndio maana makesi kwa watu ambao hawafuatilii Uislamu ndio zinajaa mahakamani. Kwa mfano katika Uislamu leo, na haya ni matatizo ambayo yapo katika jamii zetu, kwa sababu watu leo mtu akitaka kuoa anamtafuta shehe, ila akitaka kuachana anaenda polisi. Huoni kwanza ametoka nje ya njia, kwa sababu mlipooana mmeenda kwa taratibu za kidini, mtaka kuachana hamwahusishi watu wa dini. Hii ndio makesi yanajaa mahakamani. Sasa hii pia ni watu kutokujua wajibu wao na kutokujua wajibu wa viongozi waliopo wa kiimani. Mfano leo, kwa mfano mimi nimejenga nyumba afu baadaye, na ndio maana hata ile andiko tulilosoma 29:5 inasema jengeni nyumba, unaona, mkakae ndani yake, oeni wake.
Ndio.
Kwanza mnaweza kawa ushajenga tayari. Kuna wengine tunaweza tukaoa tukajenga tukiwa tuko na wake zetu, lakini kuna mtu kashajenga tayari kila kitu anacho, lakini mwanamke anaweza akakukubali wewe kukuoa kwa kukilibu tu, anachotaka kubaliana, kumwachane, mgawane mali.
Ndio.
Hayo yapo na yanaendelea, na sisi kama viongozi wa kidini hizo kesi tunaletewa sana. Lakini sheria ya Uislamu iko wazi. Mfano leo mimi nikiwa nimejenga nyumba, ile nyumba yangu hata akija nikioa mke bado natakiwa watu wajue nyumba ya kwangu. Japo sheria ya Uislamu imepanga kwamba mwanamke anatakiwa kuna kitoka nyumba apewe asilimia ngapi, apewe nini, apewe nini. Kila kitu kimewekwa.
Mbona wanasema wanawake wa Kiislamu wakiacha wanatoka wao mikono mitupu kama walivyokuwa?
Sio kweli.
Yeah.
Kwa sababu Qur'an tukisearch hapo kuna kitoka nyumba, labda hilo andiko tutalisoma. Mwanamke akiachwa ana sehemu yake. Na mfano ukisoma Qur'an sura 4 ya 11, ngoja tusome hii kwanza. Yaani ni mfano tu mtu akiwa amekufa.
Sawa.
Sasa hapa kwa mfano ukisoma Qur'an sura 33 aya ya 28. Bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu anatuambia, ewe mtume, waambie wake zako ikiwa mnapenda maisha ya hii dunia na uzuri wake, mimi sinayo, na mimi siwezi kukulazimisheni kukaa na mimi katika hali ya ufakiri. Basi mkipenda nikuacheni, njooni nikupeni kitoka nyumba baadhi ya matumizi na kukuacheni mwacho mzuri. Kwa hiyo katika kumwacha mwanamke kuna kitoka nyumba ambapo mwanamke anaweza akapewa. Lakini hoja ya kuhusu swala la mfano, ikiwa mfano inawezekana mimi nimemuoa mke wangu, naishi nyumba ya kupanga, kadri tunavyoendelea na maisha nikanunua kiwanja, tukaanza ujenzi au nikaweka duka. Kwa mujibu wa Uislamu kinachotakiwa, mfano nikiwa mimi nimejenga, nimenunua kiwanja, nikaanza kujenga, muda mwingine unakuta mke wangu huenda ndo anaosimamia mafundi. Kwanza mwanamke wa Kiislamu anatakiwa amuulize mumewe, bwana, kiwanja ulichonunua na nyumba tunayojenga ya kwetu sote ama ya kwako? Kwanza mwanamke ajue, na ndio maana Qur'ani imelazimisha sana kuandikishiana hata mkiwa safari.
Okay.
Mwenyezi Mungu anasema mkiwa mmekubaliana jambo lolote muandikishane kwa maandishi. Na kuna aya inaitwa Ayatul Dain ambayo iko katika sura Bakara, ndio aya ndefu kuliko aya zote, na tutaifunia baadaye, uiangalie tu utaiona, inachukua kurasa karibuni zote mbili. Ni aya hii moja, kwa sababu madeni yamewekewa nafasi sana katika Uislamu, na ndio maana hata mtu akifa kabla ya kuzikwa lazima yatangazwe madeni. Kama anadaiwa, wale wanaodai waje pale, Wawaone ndugu, kwa sababu hata Mtume swalla salama alikuwa maswahaba ambao wamekufa, ikiwa kama anadaiwa Mtume ndio alikuwa analipa yale madeni. Kwa hiyo madeni yamewekewa nafasi kubwa sana katika Uislamu. Ni vitu vibaya ambavyo vinaweza kusababisha uende motoni kwa sababu ya kudaiwa tu. Unaweza kama umefanya mambo mema, hujai kufanya maasi, lakini siku ya mwisho kwenye hukumu ukaingizwa motoni kwa sababu ulikuwa unadaiwa. Sasa kule huna pesa kwamba utalipa, zinachukuliwa mali zako nzuri anapewa wewe. Mwisho unajikuta hamna kitu, unaingizwa motoni. Na hujafanya mabaya zaidi ya madeni tu ndio anakuingiza motoni. Kwa hiyo kwa mfano, ikiwa mimi najenga, mke wangu anatakiwa ajue kwamba nyumba yetu tunajenga ya kwetu sote ama ya kwangu. Na kama ni ya kwetu sote, natakiwa mwanaume mfano akikubali kwamba ya kwetu sote, natakiwa aandike nyumba ya kwetu sote. Kwa mfano nimezunguka zangu nikanunua redio ama TV, wa TV ya familia ama TV ya kwako, anambia mke wangu kwa furaha yangu tu nimekununulia TV, anatakiwa aandike. Kwa sababu sisi hatuwezi kuishi milele. Na ndio maana inatokea magomvi baina mambo ya mirathi, kwa sababu inawezekana mwanamke mumewe kafa akadhulumiwa mali, na Uislamu umepanga kwamba mama, baba, ikiwa mtoto hiza amekufa, mtoto amekufa na ameacha mali, Mungu amepanga utaratibu. Mfano katika Qur'an sura ya 4 ya 11, Mwenyezi Mungu anahusia, anasema nakuhusieni juu ya watoto wenu, juu ya watoto wenu, ikiwa watoto watakuwa wawili, wa kiume na wa kike. Yaani mtoto wa kiume urithi wake anachukua sehemu mbili, yani katika mafungu yakipangwa, mtoto mwanamke anachukua fungu moja, mwanaume anachukua mawili.
2 ya 3.
Ehe, na tutaisoma hiyo aya. Kwa hiyo mfano sasa nitakiwa mwanamke ajue kwamba hiki ndicho hiki ninachokijenga cha kwetu sote. Nikimwambia bwana kiwanja hiki nimekununulia, nimwandikie. Kila kitu na maana kina maandishi. Kwa sababu siku nitakayokufa mimi, kinachotakiwa kurithiwa ni mali ya marehemu. Kwa hiyo marehemu mali yake ilikuwa ni hii, hii na hii. Hii ilikuwa yangu. Unaona? Kwa hiyo inatakiwa ushahidi uwepo pale.
Sasa inaweza kaleta tamaa hiyo. Kwa mfano labda ulikuwa unamwandikisha mkeo, akaona sasa hapa ni muda wa kumpeleka huyu jamaa, mimi nibaki na mali hizi, na uzuri ushahidi ninao.
Ushahidi sasa kama mwanaume ametoa ni mali yake, atakuwa amempa kihalali. Ndio kinachoangaliwa. Kama atakuwa mimi nimejenga nyumba, nikamwambia mke wangu hii nyumba ya kwangu. Kwa hiyo anatakiwa aandike na awe mwadilifu. Asije akachukua mali kwa dhuluma, sababu ataenda motoni kwa sababu ya dhuluma. Kwa hiyo ikiwa kama kuna kitu nimemnunulia na nyumba zangu mbili tatu, nikawa nimemwandikia mke wangu hii nyumba ya kwako. Kwa hiyo siku ambayo ya kuleta zile mali za marehemu, atatoa mali zake, ataweka kwa ushahidi kwamba hiki changu, hii TV mume wangu alinunulia, ushahidi uwapa, hii nini, ushahidi uwapa.
Alafu zile mali zingine zinaenda wapi?
Zile mali sasa zikibaki ni marehemu ndio zinagaiwa sasa kisheria, kwamba katika ile mali hata baba anagaiwa kama baba yupo.
Okay.
Kwa hiyo Mungu amepanga utaratibu. Hebu ngoja tusome hilo andiko. Unaona? Tushaacha ile kitoka nyumba, tusome katika Qur'an sura 4 aya ya 11. Na natoa mfano hapa 4:11 ambayo inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Mwenyezi Mungu anakuhusieni juu ya watoto wenu, mwanamume apate sawa na sehemu ya wanawake wawili. Ndio yale mafungu mawili, sawa? Na ikiwa mwanamke wakiwa wanawake ni wawili au zaidi ya wawili, basi watapata thuluthi mbili za mali iliyoachwa na maiti. Lakini ikiwa mtoto ni mwanamke na ni mmoja, basi apewe nusu. Na wazazi wake wawili, kila mmoja wao apate sudusi, sehemu ya sita ya mali iliyoachwa na maiti. Ikiwa maiti huyo anaye mtoto au mjukuu, lakini kama hana mtoto na wazazi wake wawili wamekuwa ndio warithi wake, basi mama yake atapata thuluthi moja na baba thuluthi mbili. Na kama huyo maiti anao ndugu, basi mama yake atapata sudusi, sehemu ya sita. Na huku urithi, anasema huku kurithi kunakuwa baada ya kutoa alivyohusia au kulipa deni. Kwanza akifa mtu kwanza kama anadaiwa analipwa madeni, kinachobaki sasa ndio inatakiwa kigaiwe. Hiyo ndio sheria ya Uislamu. Baba zenu na watoto wenu, nyinyi hamjui ni nani miongoni mwao aliye karibu zaidi kukunufaisheni. Hiyo Ni sheria iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Bila shaka Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hekima. Sasa ukiangalia sheria ya Uislamu, na ndio maana sisi tunao mashehe ambao wamebobea katika mambo ya sheria kama shehe wetu Mohamed Idi, Mungu amrehemu. Ndio mambo ambayo alikuwa anashughulika nayo sana, akifafanua kesi nyingi za mirathi, watu wakiwa wamedaiwana, kwa sababu haya ni masomo maalum ambayo ni taaluma maalum, si kila mtu kuwa anaweza. Hata mimi taaluma ya kisheria bado siijui. Kwa hiyo kuna mashehe ambao wana uwezo wa hivyo. Kwa hiyo hii tumesoma kwa sababu hapa nimerahisisha tu kusoma baadhi, lakini kuna mashehe ambao wamesomea masuala ya kisheria kabisa, ambao hivi vipimo vyote hivi wanavijua kwamba thuluthi ni ngapi, sudusi ni ngapi. Hivi ni vipimo katika Uislamu ambao mwanamke anatakiwa ajue. Na ikiwa mwanamke ameachwa, haya zote zimeainishwa, ni masuala ya kisheria. Mimi hapa nagusa kwa ufupi, lakini kuna mashehe walioboboe katika mambo ya sheria. Kwa hiyo ni taaluma maalum. Kwa hiyo ukija katika hizi hoja sasa, tunakuta mfano ikiwa mimi nimekufa nikaacha mali, mke wangu mimi kuna sehemu anatakiwa apewe, lakini ikiwa tumeandikishiana vile ambavyo ilivyoandikishana mke wangu ilivyomnunulia na vitu. Mfano hata leo inatakiwa sheria kwamba mimi nikiwa nimefungua duka alafu nikamfanya mke wangu ndiye anauza, natakiwa nimlipe. Labda amue kunisaidia tu kwamba natakiwa nimlipe mshahara kama mfanyakazi, kwa sababu nikifa watu watagawa mali zangu na yeye nitakuwa nimemdhulumu. Lakini ikiwa sijamlipa na kama mume wangu mimi nakusaidia tu, basi pale haina sababu, kwa sababu nitakapokufa itatolewa madeni na zile labda nimeacha wasia na nini vitatolewa, lakini vilichobaki kitagaiwa. Sasa ikawa kama mke wangu yeye duka ndio kauza, yeye kafanya hivi, baadaye sitakuwa nimemdhulumu. Kwa hiyo ndio maana natakiwa kuandikishiana.
Nazungumzia hapo hapo. Kwanza kwenye kuachana. Kuna hii niliyokuwa nimeiongea mwanzo kwamba wanawake wa Kiislamu huwa inakuwa hivi, wao wakitaka kuacha kwamba anadai talaka, mume wangu nipe talaka, inakuwa ngumu kupewa. Kuna watu wanalalamika mpaka leo, watu yani ni kama wameshaachana lakini bado hawajapeana talaka. Lakini mwanaume akitaka kuacha anatoa tu talaka kirahisi. Labda kwa nini huwa kunakuwa na ugumu kwamba, ndio maana nikauliza swali hili. Nyinyi Waislamu mnawachukuliaje wanawake? Kwa nini mtu akidai talaka yake asipewe, lakini wewe ukitaka kumpa talaka unampa tu hata kama yeye anakataa?
Kwanza mwanaume ndiyo mwenye kuoa. Kwa hiyo mwanaume yeye ndio anayetoa taraka. Lakini pia sheria inaruhusu hata mwanamke kujivua kwenye ndoa.
Okay. Hata kama hajapewa talaka.
Yaani inawezekana mwanaume hataki kumwacha.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo mwanamke anaruhusiwa kujivua. Lakini atakapojivua, kama mfano labda ndio ameolewa, hajazaa, hajafanyaje, anatakiwa arudishe paka ile mahali aliyo alipe ile. Yaani alipe.
Mtu sasa hataki kuipokea hata hiyo mali.
Sasa hata asipopokea akatae, lakini sheria inamruhusu. Kwa mfano, ndio maana nahitaji vitabu, kwa sababu hizo Sahih Bukhari hizo nazihitaji, kwa sababu kuna baadhi ya mambo mengi yamezungumzwa pale, yani yamefafanuliwa vizuri. Nadhani nitakapokuwa Waislamu wamewezesha tukawa nimepata vitabu, kuna vitu vingi nitakuwa naviongea kwa ushahidi.
Sawa.
Kwa sababu sasa naviongea tu kwa sababu ni vingine nimevisoma, lakini ni kwamba vizuri zaidi ni kuvisoma kwa hapo vionekane. Lakini hoja ya msingi ni kwamba ikiwa mwanamke labda kuna matendo mabaya mwanaume anayafanya na hataki, akiambiwa amwache mwanamke hataki. Na ndio maana si kuna kipindi tulikuwa tunahitaji tuwe na mahakama ya kadhi. Huyu ndio anayeshughulikia masuala ya wasi, mambo ya ndoa na mambo ya kisheria mengi, ndio anatakiwa kadhi. Kwa mfano, ikiwa mwanamke na mwanaume amegombana, lakini mwanaume hataki kumwacha. Sengine mwanaume mlevi, hataki kuacha pombe, hataki kuswali, lakini mwanamke anamhimiza mume, bwana afanye ibada, hataki, na akawa anafanya vitendo vya jeuri na nini. Kwa hiyo kwa sababu mwenye sheria ya kumwacha mwanamke ni mwanaume, ana nafasi, huyu mwanamke anatakiwa apeleke mashtaka kwa kadhi. Kwa hiyo kadhi amepewa lungu la kuivunja ndoa, kwamba anaweza akatoa sharti kwamba baada ya hii nani akasuluhisha, ikiwa bado mwanaume anakuwa mjeuri, yule kadhi ana uwezo wa kutoa ile hukumu moja kwa moja na akawaachanisha na ni halali, baada ya kwenda kuachana mahakamani. Kwa sababu leo umeoa kwa mujibu wa Uislamu, mkitaka kuachana mnaenda polisi, na mnaweza mkaenda mahakamani mkakuta mahakimu mwanamke hajui chochote. Na ndio maana kama kuna wengine ukiwa labda ni Waislamu wako mahakamani kule, wanasema hebu nendeni BAKWATA, mkishindana ndio mje huko. Sasa wakija BAKWATA, kwa sababu bado inaweza mtu akaikataa BAKWATA tena, japo ndio chombo ambacho kinawasimamia Waislamu.
Ataruhusiwa kwenda tena mahakamani. Lakini ikiwa tunayo mahakama ya kadhi kisheria, zile kesi zote zinazohusiana na mambo ya Uislamu kule mahakamani itakiwa zirudishwe wapi? Kwenye mahakama ya kadhi. Naambia mahakama yenu ipo kule kisheria. Kwa hiyo inatakiwa na mahakama zile, kwa sababu tayari ikiwa ni sheria na imepitishwa kwenye katiba, itakuwa inatambulika kisheria, na akigoma askari wanamkamata wanamweka ndani. Kwa hiyo ndio ile mahakama ya kadhi ambayo Waislamu tulikuwa tunaidai. Kwa fitina tu baadhi wakawa wanachukia, oh, kwa nini mahakama ya kadhi, sijui nini sijui nini. Lakini ile ni jambo ambalo katika sisi ni sheria.
Sasa mngeanza kuwashtaki Wakristo au kwenye mahakama kadha nashtakiwa Muislamu tu.
Kivipi sasa? Mahakama ya kadhi inahusiana na Waislamu. Na ndio maana tunataka sasa kesi za Waislamu zisisomwe mahakamani kule, mahakama hizi za kiserikali ziletwe huku. Sasa itamuhusu.
Ndio wewe tukishtakiana mimi na wewe, wewe si utataka unipeleke kwenye ile mahakama?
Haiwezekani. Na tumeshtakiana hilo kwa sababu hilo na huyo kadhi kwanza anasimamia baadhi ya mambo, sio kwamba mambo yote hata, kwa sababu tayari hatuna dola ya Kiislamu.
Okay.
Ingekuwa ni nchi ya Kiislamu, kwa hiyo sheria zote zinakuwa za Kiislamu.
Okay.
Na ndio maana pia mahakama, hata kama ikitokea mimi nimekosana na Mkristo, ukija kwenye sheria za mahakama ya Kiislamu, sio kwamba eti kwa sababu mimi ni Muislamu ndio mahakama inipendelee. Sivyo hivyo, hata kama ikitokea hivyo. Mfano, katika zama za maswahaba kuna swahaba mmoja aliangusha vazi la kivita wakati anapita na akiwa juu ya farasi, ile vazi aliliangusha bila kujua, mpaka anafika mbali huko hakujua kwamba ameangusha. Lakini huku nyuma kumbe kuna Yahudi alikuwa anapita akaliokota ile vazi. Yule bwana baada ya kugundua kwamba ameangusha vazi ile akarudi, kurudi akamkuta Myahudi yule anayo ile vazi. Akamwambia, bwana, vazi langu. Akamwambia, sio vazi lako, una ushahidi? Ikabidi waende mahakamani sasa, ambao kipindi hicho alikuwa ni swahaba, sikumbuki alikuwa ni Omar ama ni nani ambaye alikuwa ndio khalifa maeneo haya. Kwa hiyo baada ya kwenda kushtaki kwamba bwana, mimi Yahudi kaokota vazi langu, Muislamu akatakiwa atoe ushahidi athibitishe kwamba vazi lake, kwa sababu yeye hana kielelezo chochote. Akashindwa kuthibitisha, mahakama ikaamuru Yahudi apewe ile vazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu bwana ambaye ndio mwenye vazi lake akiwa ushahidi kaukosa, akapewa hukumu ile, wakamwambia bwana, ile vazi la Yahudi. Sasa yule Yahudi kuna kitu amejiuliza, ndio kama mfano unavyo swali lako ulivyouliza kwamba hamuoni kwamba je, mfano mimi nikija nimehukumiwa na mahakama hiyo. Kwamba Yahudi yule baada ya kuondoka akajiuliza maswali. Alipokuwa anaudhania Uislamu tofauti, kwa sababu akitegemea kwamba ile mahakama itamtetea Muislamu, lakini kumbe mahakama ya Kiislamu ni mahakama ya haki, haiangalii kwa sababu ni Muislamu. Yule bwana akajiuliza akasema, hawa kama ingekuwa hii sio dini ya kweli, kwa nini wamenipa haki wakati mimi ni adui yao? Yule bwana akarudi tena. Akaja akakabidhi ile vazi, akamwambia kwa nini umerudi? Akasema bwana, hapa nimerudi kwa sababu mimi kwa vazi kweli niliangusha, lakini nitegemea akili yangu kwamba hukumu hata hii mtakavyo nihukumu kwenye mahakama mtampa haki Muislamu. Sasa mmeshangaa kwamba Muislamu ukashindwa kutoa ushahidi kwa sababu hana vielelezo vya kuonesha ili vazi la kwake kivipi, mkaamua kunipa haki mimi. Kwa hiyo mimi nimeamini kwamba hii dini yenu ni ya kweli, kwa sababu kama ingekuwa ya uongo ningependelea nyinyi kwa nyinyi. Ule bwana Yahudi akasema mimi nataka kuingia katika Uislamu, akatamka shahada akaingia. Hicho ndio kikamuingiza kwa sababu alipoona haki aliyotendewa na Uislamu. Na ndio maana hata leo katika vita ambazo zinapiganwa huko, watu walioenda kutekwa, waliotekwa na jeshi la Kiislamu huwa wanafanyiwa fadhila nyingi, wanapewa muda, kama ni Wakristo wanapewa muda wao wa kufanya ibada. Na kuna baadhi, nakumbuka kuna mzungu aliyekuja baadhi Tanzania, ambao ni watu ambao walikuwa kule Afghanistan, waliwahi kutekwa na Waislamu katika jeshi la Kiislamu, lakini mwisho wake mambo waliotendewa wakaona, hii ni vita, hawa sisi ni maadui, mbona hawatuui? Lakini wakaona wametendewa wema. Yaani Uislamu ni tofauti unavyotangazwa katika vyombo vya habari. Yaani Uislamu ni dini ambayo inaangalia misingi. Haina maana kwamba mimi eti kwa sababu ni Muislamu ndio nipendelewe. Haiangalii hivyo. Uislamu unaangalia haki. Kama wewe haki yako ipo unapewa tu.
Okay.
Haijalishi wewe ni Muislamu au sio Muislamu.
Okay, sasa kwenye swala la talaka, kwa nini wanaume sasa wanakuwa wanazuilia talaka?
Naam.
Na kuna watu wanazuilia talaka, yani kwamba anazuilia muda mrefu. Mtu hata miaka miwili amezuilia talaka. Je, sasa kama amezuilia talaka, ana uwezo wa kumfumania mkewe? Kwamba labda yule mkewe akaona mimi bwana nimejivua kwenye ndoa, nimeendelea kuwa na mwanaume mwingine, lakini sijawahi kupewa talaka. Je, ana uwezo wa kujivua? Yaani anaweza kufumania kwamba mimi nimemfumania mke wangu akiwa anazini, ikiwa yeye alishasema amejivua, lakini mimi sijawahi kumpa talaka.
Nani? Kwanza haya ni mambo ya kisheria. Kwa mfano, kama mwanamke akienda kujivua, yani akaenda akaamua kujivua, anajivua hiyo talaka, maana yake anakuwa tayari sio mkewe. Na sheria inakubali huyo sio mkewe.
Kwa sababu anapoenda kujivua kunakuwa na mashahidi. Kama alipooana kulikuwa na mashahidi wawili. Kulikuwa na mashahidi wawili, upande wa mke na upande wa mwanaume. Kwa hiyo na vile vile hata kuna kujivua watakuwepo mashahidi walioshuhudia.
Lakini sio nazungumzia kwenye hii mahakama za siku hizi za kwetu,
Mahakama za kiserikali.
za sasa hivi za kawaida.
Hizi za kiserikali sasa zinaamua mambo ambayo hayaendi kidini. Ndio maana tunataka Waislamu kama ni kesi zao wapeleke kwenye viongozi wa kidini.
Sawa. Basi sasa
Yaani mfano kama sasa hivi wapeleke kesi zao BAKWATA wakawaamulie, kwa sababu ndio ambao wanasimamia chombo hiki cha kisheria kwa mujibu wa dini.
BAKWATA anaweza kumlazimisha mtu atoe talaka.
Ndio inawezekana. Na kama huyu mtu, kama ikiwa kuna makosa ambayo yamethibitika kwamba huyu mtu kweli amekosea na kwamba inabidi waachane, kwa sababu inawezekana ndoa pia ikawa, kwa sababu hata Qur'ani inaonyesha Mwenyezi Mungu anakubali talaka ila anaichukia, lakini anakubali. Kwa mfano, ukisoma katika kitabu cha, hebu tusome Kumbukumbu la Torati 24 anzia 1.
Anasema hivi, mtu akiisha kutoa mke kwa kumwoa, asipopata kibali machoni mwake kwa kuwa ameona neno ovu kwake, na amwandikie hati ya kumwacha, akamtilie mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake.
Kwa hiyo kama itakuwa mtu ameoa mke lakini asipopata kibali na akaona kuna neno ovu, kuna kitu kiovu mbele yake, anatakiwa aandike hati ya talaka. Ndio ile ambayo mwanzo nilihitaja hii. Endelea saa ya pili hapo.
Mbili anasema naye akiisha kuondoka katika nyumba yake anaruhusa kwenda akawa mke wa mtu mwingine.
Kwa hiyo akishatoka pale ana ruhusa ya kwenda kuolewa na mtu mwingine. Kwa hiyo ina maana mwanamke, ndio maana nikasema ile swala kwamba ndoa ya milele haipo. Kwa mwanamke akishapewa hati ya talaka ana uwezo wa kuolewa tena na mwanamke mwingine na mwanaume mwingine. Kwa hiyo ndio hoja iko hivyo. Na kuhusu swala sasa, umeuliza swali kwamba ikitokea kwamba huyu Muislamu akawa swala kujivua hajajivua, yani hatambui kujivua kwake kwamba akamfumania mkewe. Hii swala kufumania nayo ni jambo lingine. Lakini akamfumania hali ya kuwa tayari. Sasa labda nielezee kadhi kwanza. Mfano hii kesi imeenda kwa kadhi. Mfano hebu somee Mathayo 5:25.
Anasema hivi, patana na mshtaki wako upesi wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa hakimu, na hakimu akakupeleka kwa askari, ukatupa gerezani.
Ndio. Hebu naomba nisomee. Ngoja. Jamani watazamaji, natofautisha kidogo tafsiri iliyotumika kwenye mtandao na tafsiri iliyopo kwenye Biblia yenyewe. Mathayo 5:25. Na kuna kitu nakitaka hapa.
Patana na mshtaki wako upesi wakati wapo naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupa gerezani.
Unaona sasa nataka nilikuwa nazungumzia kadhi. Kadhi ni nani? Na ndio maana Yesu akasema patana na mshtaki wako hapo njiani, yani kabla hamjakutana na kadhi. Kadhi akakuhukumu, akakukabidhi kwa askari, kwa sababu yule kadhi ni hakimu kama ulivyosoma kule, lakini nitaka neno kadhi lipatikane ili watu wajue tunayomzungumzia ni nani. Kwa hiyo yule kadhi sasa kazi yake akishatoa amri yeye, na ndio maana wakasema pataneni hapa kabla hujaenda. Huyu hana mchezo. Hana mchezo. Maana yake yeye anaangalia sheria iko wapi, ukiona umekosea askari kamata upeleka gerezani. Ndio inavyotakiwa. Na huyu kadhi kuna kitu labda utakapoleta mada nyingine tutakuja kuzungumza kwa mfumo mwingine. Mfano, nisomee Ezra 7:25. Kwanza nazungumzia huyu kadhi kwanza. Baadaye tutakapozungumza nitakuja na vitabu vingine vya kuelezea hasa huyu kadhi kwa kazi zake vipi kwa mujibu wa Uislamu. Tunaona kuna kitabu kimoja kinaitwa Minhaj Muslim, sijaja nacho hapa.
Ezra 7:25.
Naam.
Na wewe Ezra, kwa kadri ya hekima ya Mungu wako iliyo mkononi mwako, waweke mahakimu na majaji watakao waamua watu wote walio ng'ambo ya mto, yaani wote wenye kuzijua amri za Mungu wako, na ukamfundishe yeye asiyejua.
Ndio. Ndio. Chukua Biblia. Hiyo ni ya mtandao, chukua Biblia yenyewe. Ezra, huyu Ezra ndani ya Qur'an imetajwa ndio Uzair. Soma 9:30 Qur'an kwamba Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu na Wakristo wanasema Isa bin Maryam mwana wa Mwenyezi Mungu. Huyu ndio Ezra aliyekusudiwa hapo. Ana kisa kimoja kitamu sana ukikisikia hicho kisa chake hicho. Soma.
Kwa kadri ya hekima ya Mungu wako ilivyo mkononi mwako, waweke waamuzi na makadhi watakao wahukumu watu wote walio ng'ambo ya mto, yaani wote wenye kuzijua amri za Mungu wako, ukamfundishe yeye asiyezijua.
Tulia hapo hapo, tutaendelea. Tunaona Ezra anaambiwa aweke waamuzi na makadhi.
Makadhi,
Kwa hiyo kuna mahakimu wadogo wadogo hao kwa wilaya sio wapi, lakini kadhi anakuwa ndio jaji mkuu. Sasa tulivyosoma kwenye ile mtandao imesema na majaji, si ndio?
mahakimu, ndio.
Hakimu na majaji. Sasa huyu kadhi ina maana ni jaji kama vile jaji mkuu katika Uislamu. Kwa hiyo Baada ya kuwaweka, huyo Ezra ni nabii wa Mwenyezi Mungu na anapewa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo makadhi, kuna watu walikuwa wanasema labda Uislamu ndio umeanzisha kuweka makadhi. Lakini kumbe tangu zamani, yani unajua ni kipindi cha Muhammad, lakini ndani ya Biblia pia tunawakuta. Kwa hiyo ina maana hawa sasa ni viongozi ni kwa utaratibu wa Mungu. Sasa sio akaona watu wakiambia mahakama ya kadhi wakaogopa sana, wakaona jambo la ajabu sana. Lakini hapo nataka uendelee kidogo, endelea kidogo, kuna kitu nakitaka hapo.
Na kila mtu asiyekubali kuitenda sheria ya Mungu wako na sheria ya mfalme, na apatilizwe hukumu kwa bidii, kwamba ni kuuawa au kwamba ni kuhamishwa au kuondolewa mali yake au kufungwa.
Unaona? Kwa hiyo kadhi ndio anafanya sheria hiyo. Sasa watu walipokuwa wanaogopa wakisikia kadhi kadhi. Lakini hapo kwa mujibu wa Biblia, ikiwa mtu akikataa sheria kwa sababu huyo ana amri yote Mungu ndio kampa.
Yeah.
Ni kwanza ni kupatilizwa hukumu yake kuuawa au kuhamishwa au kutaifishwa mali zake.
Kuondolewa sehemu ya mali yake, yes, au kufungwa.
Unaona? Sasa kuna watu walikuwa wanaona Waislamu walikuwa tunadai mahakama ya kadhi, wakaona kitu kipya kabisa. Hicho kinaitwa Uislamu. Kumbe ndani ya Biblia pia anacho kimo, hawataki kukifuata. Kwa hiyo hii ndio hoja ambayo iliyopo. Kwa hiyo hawa makadhi ndio ambao zikipelekwa kesi zinaamuliwa. Kwa hiyo kadhi ana uwezo wa kuivunja ndoa, kadhi anaweza kutoa hukumu hiyo na inatakiwa ifuatwe. Na ndio maana tulikuwa tunataka ingizwe katika sheria za nchi ziitambue, kwa sababu iwe na meno. Kulikuwa tuna makadhi ambao katiba haitambui. Kwa hiyo inakuwa bado mtu anaweza akagoma, hamna, mimi nataka niende mahakamani. Lakini ikiwa sheria katiba inatambua, anaambiwa rudini kule. Huku katiba inaruhusu muende mtaamuliwa kule.
Sawa, tumalize na hili hapa.
Naam.
Kuhusiana, kuna ndoa za Kiislamu huwa zinatokea ni ndoa za muda mfupi. Na kuna watu huwa wanafanya kipindi cha Ramadhani, anaoa kipindi hicho, ikisha Ramadhani anaacha. Au wapo ambao wameoana mpaka leo tunapoongea, ikifika Ramadhani wanaacha, ikiisha wanaendelea. Lakini tunakuja kusikia kwamba kuna ndoa za muta, kwamba hizi zilikuwepo tangu zamani na zinaonekana ni ndoa ambazo zinaruhusiwa kabisa, kwamba Muislamu anaruhusiwa kuoa pale akijisikia hamu zake zikiisha, anaruhusiwa kuacha.
Muta.
Yaani ni hivyo tu, hata wiki, hata siku mbili, hata siku tatu, Muislamu anaruhusiwa kuoa, baada ya hapo anaacha. Sasa hii itakuwaje? Yaani pale mnakuwa mnawatendea vipi wale ambao mnakuwa mnawaoa? Tungepata hilo na hilo ndio ambalo litakuwa la mwisho kwa leo kuhusiana na hizo ndoa ambazo zinakuwa, kwa mfano za zile zinazoisha kipindi kinapoingia Ramadhani zinaisha, zile zinazoanza Ramadhani, Ramadhani ikiisha zinaisha. Alafu kuna hizo ndoa za muta ambazo naweza nikazifananisha na hizo kwamba mtu anaoa tu akijisikia hata siku mbili, siku moja, masaa kadhaa, baada ya hapo anaacha, anaendelea. Na kwa Waislamu wanasema wanaruhusiwa. Karibu.
Vizuri kabisa. Kwanza niseme hizo ndoa za muta kwa sasa hazipo kisheria. Hazipo, na hoja ya kwamba kuna watu wanaoana Ramadhani kisha Ramadhani wanaachana, hao ni wahuni kama wahuni wengine wa kawaida, kwa sababu Uislamu hakuna kipengele hicho ambacho kinaruhusu wafanye hivyo.
Lakini zinafungishwa kabisa kihalali.
Wapo ambao wanafunga ndoa, sikatai, ni matukio ambayo yanazungumzwa na yapo, lakini hayamo ndani ya Uislamu kwamba mtu aoe kwa sababu ya Ramadhani afu kisha Ramadhani anaacha, kwa sababu pia sheria ya kuoa, na ndio maana pia kunatakiwa mtu akioa ajue anaoa kwa sababu gani, na kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndio alieleza kwamba wewe ni miongoni mnaowapenda, na akaweka utaratibu kama tulivyosoma katika aya sura ya 4 aya 3 kule, na utaratibu umewekwa kwamba kama mtu sasa anaoa kwa sababu ya kufunga Ramadhani, huyu ni mhuni kama wahuni wengine. Kwa hiyo ni watu wanazugazuga, hiyo sio ndoa. Sasa labda tuje katika ndoa ya muta kwanza. Kwa nini mimi nimesema haipo hiyo ndoa? Na hata yuko kuoa mwezi wa Ramadhani, mtu ukiisha mwezi wa Ramadhani anakuwa ameacha, wala sio ndoa ya muta hii. Sio iliyokusudiwa. Ndoa ya muta ni hii. Nasoma maneno ya Mtume swalla salam. Ukisoma katika kitabu cha Al-Lu'lu' wal Marjan, ni ukurasa wa kwenye kuandika ni ukurasa wa 480, ambao mlango unaoelezea ndoa ya muta na ufafanuzi wa kuwa ndoa hiyo iliruhusiwa kisha ikafutwa, kisha ikaruhusiwa, kisha ikafutwa, na utaendelea uharamu wake mpaka siku ya Kiyama. Kwa niliposema kwamba ndoa hiyo haipo, tayari Mtume alishaizungumza kwamba ilihalalishwa kisha ikafutwa, kisha ikahalalishwa tena kisha ikafutwa, kwamba uharamu wake utaendelea mpaka Kiyama. Naenda katika hadithi sasa. Hadithi ya 887 inasema, hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu amesema, tulikuwa tukipigana vita pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Wakati huo kwenye vita hatuna wake. Kwa hiyo inaelezwa sababu hiyo ndoa ya muta ilikuwaje.
Ilivyotokea.
Kwa hiyo walikuwa wakipigana vita pamoja na Mtume, lakini wanasema wao walikuwa hawana wake, hatuna wake. Tukasema, kwa nini hatujiasi? Akatukataza kufanya hivyo. Kwa hiyo wale maswahaba wakaona wajihasi, yaani kujihasi kwa maana wajiondoe kabisa, wasiingie katika utamani.
Okay. Wasiwe wanaume.
Ehe.
Okay.
Nadhani hiyo si imeeleweka, kwa sababu hata kuna wafugaji wale madume huwa na nadhani itakuwa kama Kiswahili kimeeleweka vizuri.
Ndio. Sawa sawa.
Ehe. Anasema akatukataza kufanya hivyo. Kwa hiyo Mtume akakataza hapa, msifanye hivyo. Na baada ya hapo akaturuhusu tuoe mke kwa kumpa nguo, kisha akasoma, enyi mlioamini, anasema msiharamishe vizuri alivyokuhalalisheni Allah, ambao ni sura ya 5 aya ya 80, anasema ni 5:87 Bukhari, hadithi namba hiyo. Tunaendelea pia na hadithi hiyo inaendelea. Anasema naendelea katika hadithi inayofuatia, anasema Jabir bin Abdullah akatwaa, anasema wakasema tulikuwa katika jeshi na akatujia Mtume swalla salama, kisha akasema mmeruhusiwa kuoa muta, basi oweni muta, ambao ni hadithi hiyo sura 24 aya.
Tunataka tujue hao ambao wao wanaoa kawaida, lakini yanaye hawajafunga ndoa ya Kiislamu, ila unajua mwanaume ni Muislamu, mwanamke ni Muislamu, ila ikifika tu kipindi cha Ramadhani wanaachana kwa muda kwa sababu hawajafunga ile ndoa kihalali. Baada ya hapo tena wanarudiana, wanaendelea kuishi kama kawaida. Labda tuone kuna busara hapo
Kwanza tuangalie sheria ya Mungu inasemaje. Bismillahir Rahmanir Rahim. Azania wazania fajlidu kullu wahidi mi'at. Mwenyezi Mungu hapa anatuambia hivi, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanaume mpigeni kila mmoja katika wao mijeledi bakora 100. Wala anasema wala isiwashikeni kwa ajili yao huruma katika kupitisha hukumu ili na hii anasema katika kupitisha hukumu hii ya Mwenyezi Mungu, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Na ishuhudie, anasema lishuhudie adhabu yao hii kundi la Waislamu. Kwa hiyo watu kama hao, sheria ya dini inachotaka ni wakamate tu apigwe bakora 100 100, ndio adhabu yao. Kwa hiyo katika Uislamu hao hawaruhusi kufanya hivyo, kwa sababu kufanya hivyo ni makosa.
kwa kuzini alafu kipindi cha Ramadhani mnaachana.
Kwa hiyo wanatakiwa tu, sheria ya Uislamu inatakiwa wakamatwe wapigwe bakora.
Okay.
Yaani ukiona mpaka inatolewa adhabu, maanake hilo tendo kwenye Uislamu halitakiwi. Kwa hiyo wao wanafanya makosa.
Tumejifunza mengi sana leo shehe wangu, labda cha kumalizia kwa katika tuliojifunza leo, katika yale mambo ambayo utaratibu huwa zinafanyika ndani ya dini ya Kiislamu, nafikiri tunazidi kujua zaidi.
Kwanza mimi niseme tu kwamba sasa leo tumezungumzia masuala ya mazishi, tumezungumzia, nadhani watu watakuwa wameelewa, lakini pia tumezungumzia masuala ya ndoa. Haya masuala ya ndoa ni masuala ambayo ni taratibu ambazo Mwenyezi Mungu ameshaziweka, na kuna utaratibu ambao uliopo kwa mujibu wa sheria za dini, japo kuna ndoa ambazo zilikuwa za mila, na tumeelezea uharamu pia wa ndoa ya muta ambao ndio tumemalizia nao. Katika mambo ambayo pia na waasa Waislamu hasa wanawake waelewe kwamba swala la ndoa ya mke zaidi ya mmoja ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu inafikia mahala kwamba leo wapo kina dada wanazeheka tu majumbani kwa sababu wanakataa kuolewa kuwa mke wa pili, wakati hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Na ukimgusa hapa anakuambia kwani hakuna suna nyingine, suna ndio hiyo hiyo tu kuongeza mke. Sasa kuna wale ambao hawataki kuolewa, lakini ndoa ya mke zaidi ya mmoja ina mazuri mengi sana. Japo watu wanahisi kwamba kuna kuchukiana, kulogana, mpaka kulogana. Ni kweli kupo, lakini kwamba kama mtu anamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake hawezi kutoka nje ya hiyo sheria akaamua kumloga mke mwenzie eti kwa sababu kaongezewa mke mwingine. Ni kwamba kama ni Muislamu atajua anachotakiwa, ampende mumewe vipi, kwa sababu kama mtu akiwa na mke zaidi ya mmoja, kila mke atajitahidi kuonyesha mapenzi kwa mumewe ili aendelee kumpenda. Ndio kinachotakiwa.
Kwa hiyo cha msingi ni kwamba watu wasiogope kuolewa mke zaidi ya mmoja, kwa sababu wapo akina dada mtazehekea majumbani kwenu, kwa sababu waoaji wenyewe siku hizi hawapo. Masharobaro wengi hawataki kuoa. Kwanza wanaogopa maisha magumu, wanataka walelewe na mijimama, yani wanataka waoe mijimama ambayo ina pesa. Unaona? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba sheria za dini zimeruhusu na zimeweka utaratibu mzuri kwamba kijana akishafikia muda ambao unastahili kukabidhiwa mke, basi atafutiwe mke aoe. Na tusiogope sana maisha kwamba mpaka mimi nioe niwe nimejenga gorofa. Hata mimi tumekuja kuoa sisi sina hata kibanda. Unaona? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu wasiogope kuoa, vijana waoe. Unaona? Waoe kwa taratibu za kisheria. Na kingine ni kwamba hata pia ikiwa imetokea kwenye ndoa watu wamegombana, basi wasikimbilie mapolisi, waende kwa wale walio. Sasa inawezekana eti leo ndoa imefungishwa na shehe, watu wakigombana wanaenda polisi. Polisi kule anachofanya ni amri tu. Inawezekana uliyemkuta hajui sheria ya dini, anayejua kidogo anaweza akamwambia nendeni kwanza mkasuluhishane. Na ndio maana hata Uislamu umeeleza ikiwa watu wamegombana, basi kwanza itokee suluhu, waelezwe ndugu. Ikitokea ndugu kwanza wenyewe kwa wenyewe ikishindana, basi ndio waende kwa viongozi. Lakini cha msingi ni kwamba watu wasiogope kuoa, na haya tumeyafundisha. Inawezekana pia watu walikuwa wengine hawajui, na naamini kupitia kipindi hiki watu wanajifunza vitu vingi sana, na naamini vipindi hivi vitaendelea na tutaendelea kujifunza vitu vingi sana, ila ninachokihitaji tu Waislamu, juhudi zenu. Na wapo Waislamu washaanza kunielewa, wapo Waislamu wameshaanza kunielewa, na nimesema kila Mungu pia na watu wake. Watu wa Mwenyezi Mungu nishaanza kuona na wanawasiliana na mimi. Kuna baadhi ya watu washaanza kutumia hata bando. Hilo namshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba Mwenyezi Mungu atakulipeni, wanyi msio na wasiwasi. Hii ni jitihada kubwa na Mwenyezi Mungu ni mwezeshaji. Pale ulipotoa Mwenyezi Mungu atakujazia zaidi, kwa sababu yani mapambano katika kuhakikisha tunafikisha dini ya Mwenyezi Mungu na watu waweze kufahamu. Na ninaamini wengi haya masomo yanawafikia wengi wasiokuwa Waislamu, kwa sababu tukizungumza mawaidha msikitini hawaji, ila kupitia hapa mengi na bahati nzuri ananipigia mpaka Wakristo. Kwa hiyo mimi niwashukuru wale ambao wanaona juhudi na pia nao wanaamua kuunga mkono juhudi, kwa sababu hii kazi ya kutangaza dini si kazi ya mimi Mbogo, hapana, ni kazi yetu sote, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume, qul, sema ya Muhammad, hadhihi sabil ad'u ila Allah ala basira ana wa man taba'an, kwamba mimi nafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu na mimi nafanya kazi na wale kwenye fuata. Kwa hiyo tunafanya kazi katika njia ambazo zinakubalika kisheria. Kwa hiyo nawashukuru wale ambao wanaunga mkono, na nataka pia watu kijitokeze watu wengi. Kuna vitu vingi tunavihitaji. Utakapowasiliana, namba yangu ndio hiyo 0714849463, na kwa wale waliokuwa nje utaanza na jumlisha 255 714 849463. Ukiwa una mchango wowote changia, ukiwa una ushauri basi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tuendelee kushauriana, tuendelee kuipeperusha bendera ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda ikawa ndio sababu ya pepo. Tunafanya haya kwa mapenzi na kwa ajili ya kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.